Kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele ndipo madudu ya Paul Mackenzie wa nchini Kenya katika kijiji cha Magingo wa Malindi yanaendelea kuibuka. Paul Mackenzie aliyejifanya mhubiri na mchungaji wa kanisa la Good News maeneo ya Malindi, ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi la nchini Kenya kwa vifo vya watu takriban 100 ambavyo bado vinaendelea kufukuliwa mili ambayo ilizikwa kwenye shamba la Shakahola Malindi nchini Kenya. Imebainika kwamba Paul Mackenzie alianza harakati za uchungaji mnamo mwaka 2003 baada tu ya kujiingiza kutoka akiwa ni dereva taxi wa Malindi, Kenya. Ameendelea kugonga vichwa vya habari nchini Kenya kwa waumini wote wa dini ya Kikristo pamoja na waumini wote duniani baada tu ya kile ambacho amekifanya katika maeneo ya Malindi. Shakahola alijiita mchungaji Pastor Paulo Mackenzie katika kanisa la Good News, kanisa ambalo lilisifika sana mnamo 2018 baada tu ya kuwa na kituo cha luninga, kituo cha TV na watu wengi kumiminika, na baadaye kikaweza kufungwa baada tu ya mahubiri yaliyokuwa yakifundishwa imani mbaya tofauti na dini ya Kikristo. Madudu, vitu vya ajabu vimeendelea kufichuliwa kwa alijiita mchungaji Paulo Mackenzie. Ni miongoni mwa watu wa ajabu kweli kweli, na ni miongoni mwa watu ambao hawastahili hata kidogo kuigwa kwa tabia yao waliokuwa wakifanya kipindi akiwa kama mchungaji, lakini pia akiwa kama muumini wa dini ya Kristo. Wengi wanaamini huyu alitumwa na watu wabaya, washirikina na wale watu ambao hawapendi maendeleo ya watu. Inaaminika kwamba Paulo Mackenzie alikuwa akiwahimiza watu wengi wauze mali zao pindi wanapokuwa wafuasi wao ili waweze kumpa pesa, kwani kumiliki mali ni kinyume na utaratibu wa dini hiyo ya Kikristo. Lakini wengi waliweza kukana tofauti na vile ambavyo tunafahamu waumini wa dini ya Kikristo kwamba ni watu ambao wanafuata maandiko katika Biblia. Lakini kwa upande wa Paulo Mackenzie aliwahimiza waumini waliojiunga kwenye kanisa lake kwamba waache watoto wao kuwapeleka shule, wasimiliki mali ya aina yoyote, hadi kafika mahali Paulo Mackenzie akawaambia wafunge mpaka kufa, kwani mwisho wa dunia ni tarehe 25 mwezi wa 8 2023, huku watoto wake pamoja na familia yake na mkewe Joyce Mwikamba akiendelea kula pamoja na kuenjoy kwa maisha ya kawaida ilivyokuwa kwa watu wengine. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vya ajabu vilivyoweza kuonekana kwenye jumba la Paulo Mackenzie. Inasadikika kwamba alikuwa akijihusisha na imani za kishirikina. Hiyo imedhihirisha wazi kwa sababu kuna baba mmoja ambaye alitoka katika mji wa Menasi kwenda mpaka Malindi baada tu ya watoto wake wanne kuchukuliwa na Paulo Mackenzie. Watoto hao wanne waliweza kuchukuliwa na Paulo Mackenzie, kaka yake mkubwa wa watoto hao, ili waweze kujiunga katika harakati zake Paulo Mackenzie. Baada tu ya kuona hivyo, basi unaambiwa baba huyu aliweza kufuata sheria zote mpaka kwenda nyumbani kwa Paulo Mackenzie na kuona vitu ambavyo vinaendelea havihusiani kabisa na dini ya Kikristo, bali aliendelea kukaidi, aliendelea kuichafua dini ya Kikristo kana kwamba yeye ndiye aliyeweza kueneza vitu vingi vya ajabu na Wakristo wengi wakaonekana hawana maana kwa kile alichokifanya. Alifanya vitu vya ajabu hadi watoto wake kuwachana chana kwa kutumia wembe huku akiwapaka dawa, na inaaminika alikuwa akitumia uchawi wa ajabu ambao uliwashawishi watu wengi, wamama, watoto wadogo wachanga ambao waliweza kuonekana kwenye boma la Paulo Mackenzie.
Vilikuwa ni vitu vya ajabu kuonekana kwamba alijiita mchungaji wa Good News kuwa ni mshirikina wa hali ya juu wa viwango vyake, kwani inaaminika kwamba watu wengi walioingia kwenye sehemu hizo, popote utakapoingia kwa Paul Mackenzie, ukiona umerudi nyumbani, basi ujue kwamba wewe Mungu yupo pamoja nawe na anakulinda kweli, au unafata maandiko ya dini ipasavyo. Kwani ukifika katika boma yake, anachokifanya Paul Mackenzie ni kukunyunyizia, kama ataweza kukupatia chakula au maji, basi ataweza kutumia dawa yake ambayo inamfanya aweze kuongea na wewe pasipo kubishana kwa neno lolote. Na hiki alichokifanya Paul Mackenzie kwa watu wengi hadi kuzoelea kuwatafuta, kuwapata waumini wengi na watoto pamoja na vijana ambao walikuwa nguvu kazi ya taifa ya nchi ya Kenya, sasa maeneo ya Malindi na sehemu yote nchini Kenya. Na inaaminika si wa Kenya tu, bali walionekana maeneo hayo ni Watanzania wa nchi jirani Nigeria, ambao walienda kusoma shule, kwani alikuwa na ushawishi mkubwa na aliweka watu wake katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Unaambiwa dawa aliyokuwa akitumia Paul Mackenzie alikuwa akitumia kutafuna pindi anapotaka kuongea na wewe ili aweze kukushawishi uendelee kubakia hapo au uweze kuuza mali zako ambazo unazo ili uishi kama ambavyo watu wengi wanaishi maisha ya kimaskini. Hivi ndivyo alivyoweza kujiokotea kwa baadhi ya watu, akiwemo muumini mmoja aliyeitwa Kennedy ambaye aliuza mali zake zenye thamani ya shilingi milioni 100 na kumpatia kiasi chote cha pesa Paul Mackenzie, na hii ndio iliweza kufanya akanunua kituo chake cha TV ambacho kiliweza kufungwa mnamo mwaka 2018. Unaambiwa Paul Mackenzie amewalaghai watu wengi sana nchini Kenya. Kama una eneo lako, una hekta nyingi sana za ardhi, basi ukikutana na Paul Mackenzie, bahati yako ikikukuta kwa Paul Mackenzie, utaweza kuuza au kumuuzia ili wewe ubaki mtupu, kwani atakushawishi ufunge mpaka kufa ili uweze kukutana na Yesu Kristo, ambapo ni tofauti na maandiko ya dini ya Kikristo. Uchawi, kutumia madawa, ushirikina vilikuwa ni vitu ambavyo ametumia Paul Mackenzie katika harakati zake, akiwa kabisa ana akili timamu na kuwashawishi baadhi ya waumini wake, ambapo hadi hivi sasa miili takriban 100 ambayo imeripotiwa na serikali ya Kenya kwamba imefukuliwa kwenye shamba lake la Shakahola nchini Kenya. Chumba cha siri ambacho kimepatikana huko nyumbani kwake inaaminika ni chumba ambacho Paul Mackenzie alikuwa akikiabudu na kutoa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kuhusiana na dini yake ya ushirikina. Unaambiwa dini hiyo ya ushirikina kwa upande wa Paul Mackenzie alikuwa akiabudu mnamo usiku ya mida ya saa 8, kwani ndio mida ambayo wachawi wengi na wale washirikina hukutana na kuongea vile vitu ambavyo wanavijua wenyewe. Chumba hicho cha siri unaambiwa hakuna mtu yote ambaye anaingia, kwani mkewe hata mwanaye hawezi kuingia kwenye chumba hicho cha siri cha Paul Mackenzie. Watu wakajiuliza itakuwaje kwa sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi, je, chumba hicho kipoje? Nikujuze tu kwamba chumba hicho kimefungwa baada tu ya Paul Mackenzie kushikwa, kwani hicho chumba kinaaminika kina misukule mingi na kina watu wengi na kuna vitu vya ajabu ambavyo viliwekwa na Paul Mackenzie kwa ajili tu ya kumiliki kuendelea kuitukuza imani yake ya kishirikina. Mzazi ambaye aliweza kuwasanua na kugonga vichwa vya habari baada ya watoto wake wanne kuchukuliwa na Paul Mackenzie, na watoto hao kwa nguvu alizozitumia baba huyo kutoka Menasi, unaambiwa alitumia nguvu nyingi hadi kuweza kuwarudisha kwenye himaya yake, lakini baadaye Paul Mackenzie akaweza kuwarudia tena na kuwachukua watoto wawili na kubaki wawili, na baada ya hapo unaambiwa mmoja aliweza Kufariki dunia akiwa mikononi mwa baba yake, na huyu alikuwa ni twini, alikuwa na mapacha wa watoto wawili ambao nao pia walikuwa walikuwepo kwenye himaya ya Paul Mackenzie. Kwa kutumia nguvu zake baba huyu aliweza kuwarudisha kwa uwezo wa serikali ya Kenya pamoja na maaskari kadhaa ambao walihimiza Paul Mackenzie kuwarudisha. Inaaminika Paul Mackenzie alikuwa akitumia ushawishi mkubwa na kutumia vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinamuongezea nguvu ili asikamatwe, kwani mnamo 2019 baada tu ya kituo chake cha TV kufungwa alisema kwamba atauza kila kitu na kuhamia shambani. Ndipo huko huko ambako aliweza kufanya vitu vyake vya ajabu. Kwambie waumini wafunge mpaka kufa, kwani hakuna kitu ambacho wanatakiwa kumiliki. Kuna mambo ya ajabu yanayoendelea kuwepo katika dunia hii, baadhi ya watu hawayafahamu, lakini nikwambie tu wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai. Endelea kumwomba, kwani yeye ndiye anayejua mwisho wa maisha yako ni lini. Hakuna binadamu ambaye ataweza kufahamu mwisho wa maisha yako ni lini, bali ni Mwenyezi Mungu pekee. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, Mwenyezi Mungu ambaye anaturuhusu kutumia pumzi yake, na Mwenyezi Mungu ambaye bado anatupigania uhai. Hakuna binadamu atakayeweza kukwambia mwisho wa dunia ni upi. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa neno subscribe. Kama umeguswa na kama umeweza kufuatilia maandiko mengi, basi utaweza kucomment kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mchungaji Paul Mackenzie aliyejiita mchungaji hadi hivi sasa kupatikana watu 100 waliofariki kwenye shamba la Shakahola akiwa yeye ndiye mmiliki wa shamba hilo.